Kazi ambazo mliwahi kuzifanya na Grace Mapunda ukiachana na tamthilia ya Huba.
Ni kazi nyingi, hazihesabiki. Nilikuwa namchukulia kama mwanangu na alikuwa ananiita mama. Ni vitu vingi tulikuwa tunashauriana naye.
Na tulipata taarifa ya kwamba marehemu Grace Mapunda kuna siku alikaa na waigizaji wote akawa anawaambia kwamba twendeni tukamwangalieni Bi Mwenda, ni muda sasa hajaja location, hajashoot, tukamwangalie hali yake, kuonesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye upendo sana mkiwa location.
Hilo kwa upendo ndio usiseme. Alikuwa ni mtu ambaye yuko mwazi, hata kama utamkelekesha kitu lakini atakueleza pale alafu linaisha. Alikuwa sio mtu wa kuweka kinyongo. Na alafu alikuwa ni mshauri mzuri tu. Ni msiba mkubwa kwa kweli, umetuumiza sisi wote. Sasa mimi mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni Jumanne kuhusu mambo ya sanaa tu basi.
Na maneno ya mwisho yalikuwa ni mnaambizana nini?
Ni mambo tu, sikuelewa kama atakufa jana. Lakini mambo tu ukikutana mtu na saba wake lazima mtataniana, mtaongea, mtaulizana vitu hata ambavyo vya miaka 20 iliyopita, mtaulizana, mtacheka, mtafurahi.
Ni kwa namna gani pengo hili ni zito kuzibika kwenye tasnia? Maana Grace Mapunda watu pia walikuwa wakimsifia sana, akisifika kwenye kulia sana alikuwa anapatia vilivyo, kwenye kufurahisha alikuwa anafurahisha, akisimama kama mama anakuwa mama kweli, akisimama kama mtu fulani kwenye jamii anasimama kweli. Ni kwa namna gani hili pengo ni zito kuzibika kwenye sanaa?
Alikuwa anajitambua. Yeye alikuwa anajitambua kwamba mimi ni msanii. Unajua msanii ambaye anajitambua ni kama sahani ambayo iko kwenye kabati. Mboga yoyote itapakua, iwe wali, iwe nini. Basi ndio na yeye alikuwa vile vile. Sio kwamba ni pengo, ni pengo kubwa ndio. Lakini sio kusema eti kwamba jamani nashindwa hata kuongea, Mungu wangu. Mimi niliona juzi kwenye grupu kwamba Grace kalazwa, anaumwa, yuko ICU. Sasa kuja kuulizia ndio akanambia kweli. Sasa leo ndio tena naona bosi Azizi kanani katuma picha yake kwamba amefariki. Nikaulizia wakasema ni ukweli. Ndio hivyo.
Sawa sawa.
Hamna namna tena. Maana kila mtu na usafiri wake.
Sahihi.
Tuseme sisi wote ni abiria, tuko stendi. Kila mtu gari likifika usafiri wake ukija anaondoka, na kifo aga hakikosi sababu.
Sahihi kabisa. Ile siku ambayo alikuja kuangalia ni vitu gani ambavyo yeye alikuwa anakuambia?
Nimekwambia tulikuwa tunaongea mambo tu ya kawaida kuhusu sanaa, kuhusu maisha yetu, maendeleo yetu yanakuwaje basi. Nauma jamani. Nauma. Basi imetosha.
Basi tunaomba tupate funzo kwa vijana wakiwa kama mama yetu, bibi yetu pia. Kifo ni funzo mama. Kipi watu waishi vizuri kibinadamu, kupendana, upendo, kuhakikisha kwamba ikifikia mambo kama haya ni mambo mema tu tunakumbukana.
Tupendane, sio kwamba kifo ndio kinafundisha. Upendo. Afu kama umeumbwa, huu upendo ni huruka ya mtu. Huwezi ukasema tu kwamba nimeingia kwenye sanaa ndio nianze kupenda, au nimeona mtu amekufa nianze kupenda au nini. Mimi lakini mimi na sijui ni nyinyi waandishi wa habari au vipi, mnazulia watu kifo.
Mimi hapa juzi kati nimeambiwa nimekufa mpaka wakatuma na picha na nini. Sasa sijui kwa mtalikemeaje hili. Sio mwe mnatuona vifo nani kwenye misiba au kwenye nini ndio mnatukimbilia. Ili mtalikemeaje kwa waandishi wenzenu ambao wanatoa taarifa za uongo?
Sawa sawa.
Eh?
Kwa taarifa ni kwamba wanaotoaga hizo taarifa sio wale waandishi wa habari ambao wanatambulika.
Waga ni wakina nani?
Ni vijana tu mitandaoni ambao wanashindwa kuitumia mitandao vizuri.
Kwani hamwezi mkawatafuta mkawapata?
Kuna namna zinafanyika kwa ajili ya hilo swala mama.
Mimi ushahidi ninao. Mnaiona hii hapa. Hii hapa. Sio vizuri. Kuna watu ambao wanatupenda wengi, mimi wamepata pressure kwa ajili ya kusikia matatizo kama haya.
Taarifa inasema tangulia bibi, tutaonana baadaye.
Sio vizuri. Yaani mtu ambaye anafanya vitu kama hivi anakuwa kama yeye ameongea na Mungu kwamba hatakufa au vipi.
Sio kitu kizuri.
Kila mtu kaandikiwa kufa. Sio vizuri kwa kweli. Lakini mambo kama haya mnayakuta au mnayasikia, hamyakemei wala nini. Yakemeeni kwa wenzenu hao.
Sawa sawa.
Sina la kusema tena.
Nasema sisi tukuache na pole sana.
Haya, asante.
Na tutajaribu kwa namna tuwezavyo kukemea hayo mambo.
Pole na haya, asante.